Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nayo taarifa kutokea huko wilayani Kilosa, ambapo mkuu wa wilaya ya Kilosa Alhaji Majid Mwanga amewataka watendaji na wenyeviti wa vijiji pamoja na watendaji wa kata kufanya ukaguzi katika mito yote iliyopo katika vijiji vyao ili kudhibiti uharibifu wa vyanzo vya maji. DC Mwanga ameyasema hayo baada ya kufanya ukaguzi katika mito ya Ilonga, Wami na Kizunguzi ili kuangalia hali ya uharibifu wa vyanzo vya maji.
Kwenye hicho kijiti. Hapo, si ndivyo?
Alafu pale unaenda kuongeza mita.
Hapo tunazungumzia mita 60 kwa maslahi mapana ya watu wetu, wala sio maslahi mapana ya mtu mmoja. Tuko pamoja? Kwa 60 ndio maelekezo ya sheria. Hakuna mita 40, hakuna mita 20. Mmenisikia wazee? Eh? Sasa tuulizane kuanzia mita 1 mpaka hii 60. Kote sikumelimwa? No? Ndio. Mnamsubiri DC aje aonyeshe. Ndivyo? Ndivyo wazee? Sasa DC inakuwaje? Mimi nina mito zaidi ya 72 katika wilaya hii. Zaidi ya 72 ambao ni mikubwa kama hii. Kwa hiyo mtendaji wa kata, hii kazi yenu. Sawa brother? Msimsubiri mkuu wa wilaya. Maelekezo yalishatolewa na Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vya maji vinafanyaje? Vinahifadhiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais aliyokuwa Iringa kaelekeza tutunze vyanzo vya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu kaelekeza tutunze vyanzo vya maji, tusiwe na muhali kwa mtu yoyote ambaye anaharibu vyanzo vya maji. Hapa leo tuna taasisi ngapi hapa kubwa za serikali ziko hapa? Watoto wangapi wa Tanzania wako hapa wanasoma chuo cha TTC Ilonga? Watoto wangapi wako kule Mati Ilonga? Taasisi ngapi ziko hapa? Ni nyingi sana. Wanategemea maji haya, lakini ndani ya mita moja tu mazao yanalimwa na mnapiga dawa. Kinatokea kitu gani? Naam? Mnamsubiri nani aje afanye? Brother, wewe ndio mkuu wa wilaya. Mtendaji wa kijiji?
Naam.
Yaani wewe ndio mkuu wa wilaya hapa.
Sawa.
Au wewe hujui? Masheria yote unayo, mwenyekiti wa kijiji. Nyinyi ndio wakubwa huku. Hawa wanakuja kuwasaidia watu wa bonde. Lakini mkikaa tu hivi mnapiga BLABLA. Sasa nisione tena kinachofanyika hapa. Nisione habari ya kupigizana kelele. Tumewapa muda, mlishawapa muda. Muda gani mliwapa?
Yani kwenye kilimo hapa kinapoanza.
Mliwaambia wasilime.
Yani kwamba wakishavuna tu yale ya kiangazi ndio hivyo wameli.
Sasa wamelima wakulima. Sasa mwatafute, mwaite ofisini, mwape onyo la mwisho. Polisi kata huko hapa, inspector. Sio polisi kata wewe, wewe mkaguzi wa kata. Shirikiana nao bwana hao.
Sasa.
Shirikiana nao kuhakikisha kwamba kazi kubwa ni kutunza vyanzo vya maji. Hapo kwako huna changamoto kubwa sana wakulima na wafugaji. Kubwa ni vyanzo vya maji, kidogo swai, mkabe swai tu pale.
Sasa.
Tumeelewana vizuri? Kata yako imetulia, haina changamoto kubwa sana.
John Andulile,
Ambaye ni nani?
mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji bonde la Mto Ilonga. Kwa hiyo baada ya kukuta mazao humu tukakubaliana kwamba yakivunwa kwamba yasipandwe tena. Kwa hiyo baada ya kurudi tena tukakuta tena ndio yameshapandwa. Lakini makubaliano yetu ilikuwa tena yasipandwe tena.
Kwani kutoka ofisini kwa
Jina naitwa Matola Paskari, mwenyekiti wa kijiji cha Ilonga. Bikoni zilizokuwepo sasa wakifika wao wanazingoa kwa ajili tu ya mapungufu yale ya binadamu yale. Anang'oa bila kujiuliza kwamba hiki kitu kimewekwa hapa kwa ajili gani. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tumeweka kamati ya bonde ilishirikiana na mtendaji ikawaita na ikawapiga faini kwa ajili ya kuweza kupita zile bikoni ambazo tulikuwa tumewawekea.
Naitwa Maria Damiani, mkazi wa Ilonga Msalabani. Mto huu tunautumia kwa maji ya kunywa. Sisi tunalima tu pembeni ya mto hapa, lakini sio karibu na mto kabisa. Tunautumia kwa kunywa, vyombo tunaoshea pembeni. Yaani tunautunza, ukikauka tutapata tabu sana. Watu wanaolima pembeni ya mto wahame, kwa sababu tutaharibu vyanzo vya maji. Mto utakauka, tutapata tabu.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.